Huko mbele ni kwamba gavana wa Tharaka Nithi kwa jina Muthomi Njuki ameonya vituo vya afya vinavyofanya kazi bila leseni. Gavana huyu alizungumza huko Mpukoni katika kaunti ya Tharaka Nithi, ambapo gavana huyu alisisitiza kuwa vituo visivyo na leseni vimechangia kiasi kikubwa katika vifo vya watu ambao wanaeneza ama ambavyo vifo hivi vinaweza kuzuilika kutoka ama hii ni kutokana na uzembe ambao unaripotiwa katika kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Yusuf Abdinasir anatupa taarifa hii kwa kina.
Mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza la magavana ambaye pia ni gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki ametangaza vita dhidi ya vituo vya afya vinavyoendesha huduma bila nyaraka halali. Kulingana na Gavana Njuki, wamepokea ripoti nyingi kuhusu hospitali zinazofanya kazi kinyume cha sheria na kuhatarisha maisha ya wagonjwa kwa kuwapa huduma duni.
We have said we are going to streamline the health services by ensuring that all hospitals are registered with KMPDC, they have license and they are also registered for SHA. Hapana story ya kupiga kona hapa ati unafanya record ukiwa Nairobi na ground hujaangalia. Let the hospitals be licensed according to the facilities they have. Madaktari pia tumesema let them be licensed according to the skills wako nazo. Sio tu unapatana na daktari anasema amefanya cesarean delivery Chuka, lakini ukiangalia rekodi yake yeye huwa anakaa Nairobi. Ulifika Chuka saa ngapi ukafanya cesarean delivery?
Gavana huyo alizama na kushutumu mfuko wa kitaifa wa bima ya afya NHIF ambayo nafasi yake ilichukuliwa na mamlaka mpya ya bima ya afya SHA kama iliyokuwa imejaa ufisadi, huku SHA akiitaja kuwa mfumo wa kuaminika wa bima unaolenga kuboresha upatikanaji wa huduma bora za afya.
NHIF ilikuwa na shida zake mingi, commercial imeingiliwa na matapeli ambao walikuwa wanafanya claim ya kitu ambako hakuna. Unaenda hospitali unawekwa siku 14 na ulienda tu hapo na headache peke yake, kwa sababu kuna NHIF ndio daktari alipwe. Naongea mambo ya hiyo hospitali iko hapo private.
Akihutubia wakazi wa Mpukoni wakati wa uzinduzi wa ujenzi wa wodi ya kina mama yenye vitanda 40 katika kituo cha afya cha Mpukoni, Njuki alisisitiza umuhimu wa Wakenya kuwa makini kuhusu huduma za afya wanazopata, akisema mfumo mpya wa afya chini ya SHA unahakikisha ubora wa huduma pamoja na fursa ya kufuatilia haki endapo huduma hizo hazitazingatiwa.
Lazima uende kwa chemist ambaye iko na barua. Tuko pamoja? Mnasumbua watu wetu hapa na matanga kila siku na nyinyi ndio mnajiua kwa sababu ya kwenda kwa hospitali, chemist, pharmacy which are not qualified. We want to say no to commercialization of health services. We want to want professionalism in delivering healthcare in Kenya.
Watoa huduma wengine wa afya waliolengwa na serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ni pamoja na maduka ya dawa yanayoendesha shughuli bila leseni. Yusuf Abdinasir, KUTV, Nairobi.